Kufunga siku ya sikukuu unakusudia nini? Kufungua siku ya Ramadhani unakusudia nini? Maanake anakusudia watu wengine leo wanakula Idi, wengine imefunga, sio? Wengine leo wametangulia kufunga, wengine bado wanakula. Kusudia hivi, sio? Haya. Alhamdulillah. Ndugu zangu, masala ya mwandamo wa mwezi tumesema zaidi ya mara moja, zaidi ya mara 1000 labda. Masala ni khilafu baina ahli ilm, na khilafu kubwa sana. Mtu kusema yeye kauli yake ni sahihi, kauli ya mtu yote ni sio sahihi, huyu amekosea. Yani upande wote mbili, hawa wanaona mandamo ya kitaifa, wengine wanaona mandamo ya kimataifa. Yeyote anasema kauli hii yetu ni sahihi, kinyume na hii ni batili, huyu amekosea kabisa, amekhalifu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa maneno? Yani masala iko khilafu kabla karni 10 imepita. Na yote kama anategemea hadithi, hadithi yenyewe ni ina maana tafsiri zaidi ya moja, yeye kachukua tafsiri moja tu. Lakini watu katika nchi moja, Muislamu nchi moja, haipendezi wao kukhtilafiana. Mimi nakupeni mfano mbili tu. Ya kwanza nataka ushahidi kwenu. Takriban siku imekuja redio, kama sijakosea, hawezi kuzidi au utapungua kidogo kwa uwezo wa Allah. Redio katengeneza mtu yuko Italy, siku amegundua na amefanya kazi katika kijiji yake. Ishabita hivi karni na robo takriban, yani miaka 130 imepita. Mimi nakusudia hii redio bado iko kwao, kwetu hajafika. Sasa kabla karni 130 au kabla miaka 130, karni moja na miaka 30, ilikuwa Dar es Salaam unaona na Bagamoyo wanafunga somo tofauti, au sio hivi? Sio hivi? Kwa hivi hakuna redio, habari yafike hapa hapa. Mzee mmoja kaniambia kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro wanatembea siku 6, barabara ni mbovu. Siku 6 maana yake gari kutoka hapa hapa kwenda Bagamoyo hapa inachukua siku mzima au siku mbili au siku moja na nusu. Mtu ana gari yake kutoka hapa saa moja baada kuona mwezi atafika kule kesho magharibi. Wao wanaweza kutegemea habari kutoka Dar es Salaam, watafanya nini? Wanatafuta wao mwezi, kama wataona watafunga, kama hawajaona watakamilisha Shaabani 30 au watakamilisha Shawwal 30. Umeelewa vizuri? Sasa hao watu wanasema mandamo wa mwezi ni lazima East Africa au nchi fulani tufatane au nchi mzima tufatane, wote group mbili wote. Sababu khilafu imeleta ni teknolojia hii. Zamani alikuwa habari haifiki hapo hapo. Sijui umeelewa vizuri. Ilikuwa kila nchi, kila mji anafunga kwa mandamo wake yeye, watu wake aone. Sijui kama umeelewa vijana Waislamu. Sasa wote wanasema kimataifa, kitaifa, wote ni lazima augundue hii kitu. Mtu akamwambia kwati Mtume sasa mkuta sana wakati wake achana kabla miaka 100 tu ilikuwa kila mmoja anategemea yake, Morogoro yake, kila mmoja yake. Lakini taarifa haifiki, labda kwa simu ya zamani ya polisi na hii masehemu mingine haifiki. Sijui umeelewa vizuri. Mpaka mmeelewana? Sasa hivi dunia imekuwa kijiji moja ndogo. Kila kitu kutoka Amerika hapa unaona hapa. Hii imekuja khilafu. Ni hao wote kila mmoja anataka rai yake inaonekana ina sahihi, wengine ni batili.